Niambia mzee baba, nakwambia kitu kimoja. Mimi na uhakika sasa hivi nyumbani na unga kilo 20, umenipata? Simu yangu hapa iangalie na GB 3. Umenipata? Na vile vile Yanga ipo kileleni na jana ex wangu apola simu. Kuna mtu analala duniani kama mimi? Hiyo tumesema duniani hakuna namba 10 kama Faisal. Kapiga goli la 5 na ukaona mambo aliyofanya. Nimesema Zanzibar kuna vitu vitatu. Kuna dini, kuna bahari na Faisal. Kaonesha thamani yake ligi kuu Tanzania bara. Kombe la dunia umeona pale. Inakosa ladha kwa sababu unakuta timu aina inacheza kama Yanga haipo. Unakuta namba 10 ambaye pure kama Faisal hayupo. Unakuta kina Messi, kina Neymar, namba 10 ambao kubamba bamba. Na leo Prison tuliwaambia, nyie mtakuja, mmekuja milioni 20. Tuliwaambia tapia gumi la shingo, gumi la roho. Lazima milioni 20 mtatapika. Na wametapika kweli. Tumewambia nyie kazi ya magereza kazi yake ni kuu, kulinda wafungwa. Sisi sio wafungwa. Wafungwa walinda wale wengine, sio sisi. Hawezi kutuzuia sisi. Wamebana wameachia. Wamebana muda wote. Tuwaambie nyie mtakuja hapa, ataingia wakili msomi ambaye ana haki zake. Atafungua. Atapiga mbungi hapa wenyewe mtaachia. Ndio ile mwanangu umeona ile. Pila Mwamposa, pasi upako. Pasi za pochi nene zile. Muda wote mzee baba anarudi nyuma. Tukaambia wataachia. Na Mungu mimi nikamwambia na leo kama Masteka angekuwa vizuri. Leo kwa na goli 3, goli 4 leo. Lakini kwa sababu tumemuona yule ndio kazi wa Barcelona ambaye mfunja Neymar, ambaye Blaza, kaza kamfundisha Ronaldinho Gaucho mzee baba. Kaza kamfundisha Puyo kwa dadake. Ndio ashinde kufundisha Yanga hii. Kaingia bado kazi nimeona huyu ana akili. Kamuingiza Wakimsombe na Morrison, baadaye kamuingiza mtoto Nkane. Nikasema mama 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 mama. Hawa prison wanapasua hawa. Blaza limepigwa pira hilo. Sijawahi kuliona. Yaani pira Katari, pira Uarabuni ndio ile pigwa prison. Muda wote wanatemea ulimi hivi hivi. Wazuia nazuia Yanga. Tumeambia na Mungu, msimu unapata mpata sare pale kwenu. Tunakuja. Ama zako ama zetu. Utuue tukue Jumatano. Lazima tukute pointi 3. Mimi nakwambia kweli. Ama zao ama zetu. Tukue au tuue. Pita juu pita chini. Lazima tukutoboe pale pale Majaliwa. Na mimi naenda. Brother naenda. Na kifimbo cha marudisha hiki. Kifimbo aliiba, Makolo aliiba, wamerudisha kifimbo hiki. Kimerudi.
Alikiba.
Brother, nimekuja mechi karibia 8 hiki hapa umeona wamekuangua kwangua walikiiba kimerudi. Tumesema kifimbo cha mwalimu kimerudi. Kuda tutapasua wote. Tumeweka rekodi nyingine brother ambayo ifahamu. Yanga imecheza mechi ya 24 ligi kuu Tanzania bara wakiwa waliza nyumbani, hajafungwa ile pale. Unbeaten mpya tunatengeneza. Tunaenda kutengeneza unbeaten mpya. Tumecheza na Simba mechi 6 mfululizo. Tumempasua 3, kapata sare 3, tunaenda kucheza mechi 100 na Simba bila kutufunga. Unbeaten mpya tumeweza kutengeneza. Brother, tumepostiwa na CAF, na FIFA, La Liga, BBC. Wao wamepostiwa na nani? Wameposti CAF South Africa wanachoma uwanja. Wamepostiwa na TFF kule akiwa Mbeya, wamemwaga unga wanaloga hadharani. Wameenda Tanga, nimeshangaa Tanga sasa hivi hamna mganga mzee baba. Mchawi anaenda anatoka Tanga. Ndio amekuja hapa tumwambia bado hajapostiwa na FIFA kwa ajili ya ushirikina. Na nyie ushirikina wenu mtakuja kufa. Haiwezekani brother. Mtu watu wanapambana usiku na mchana, tunakesha, tunamsubiri Aziz Ki saa 8 usiku. Wao wanashindwa kwenda saa 7 mchana kwenda kusali. Wanamsubiri na Soroka Pama kutoka nani kwa Kagera Sugar. Wako serious hao? Tunakesha usiku na mchana, tunaweka bando. Tunamsubiri Tuisila Kisinda Master. Anakimbia kama upepo, anatisha kama njaa. Ferrari. Usiku wa mchana saa 8 bando tunaweka. Brother, wanamsubiri saa 7 ya mchana, wanashinda kuswali, wanamsubiri ya Bibi Kiombo, wanaona sigareti. Wako serious hao? Umeelewa? Hawako serious. Eti wanaambia watu saa 7 msiende msikitini, tunamsubiri Okwa kutoka Nigeria. Brother, kiungo bamia Okwa. Brother, Okwa. Alafu ndo chukua ubingwa. Mungu hawezi kupenda vitu vibovu wewe, mimi nakwambia kweli. Hata nzi alivyo, weka kinyesi, weka pilau. Nzi ataenda kuna kinyesi, ataacha pilau. Kwa sababu anapenda vitu vichafu. Mashabiki wa Simba wanapenda vitu vichafu, hawapendi vitu visafi.
Wanataka ubingwa, wanataka.
Tabia zao hawana tofauti na nzi. Unataka ubingwa una nani brother? Niambie ukweli, una nani? Una kiungo punda mzamili wa sini mwenzako anaija Aucho kutoka Uganda. Umepata mchezaji bora wa Uganda ambaye anaitwa nani? Aucho. MVP wa ligi kuu Tanzania bara anatoka Yanga. Anaitwa pale mzee baba, anaitwa Yani Kilibanga Kasrum. Tuna Aziz Ki MVP kutoka Ivory Coast. Wao wana nani? Steka Boko brother. Tuwe serious. Yaani unajua muda mwingine tunazungumza tuwe serious katika mpira nchi hii. Simba wana kidogo wanachipukia kama Azam, si ndio timu kubwa. Pamoja na kuchipukia kwake, lakini wawe serious. Mna bilioni 20, mna bilioni 26.
Haiwezekani mkauana na Kagera Sugar mnagombea na Soka Pama. Nyie mko serious. Ndio maana muda mwingine mashabiki wa Simba nawaelewa wanaposema hamtaki Babla, hamtaki Mo, sio hamtaki Mangungu. Mimi naelewa muda mwingine. Kwa sababu gani? Hawezi katika dhama za kudanganywa. Brother, Simba na Yanga nani ametangaza kimataifa? Tuje hapa. Simba na Yanga nani katangaza kimataifa? Brother, ligi kuu Tanzania bara nakwambia we, mwaka 2015 ilikuwa nafasi ya 33 barani Afrika. Tukiwa na nchi barani Afrika tuna nchi 56. Umepata? Baada ya Yanga kutoa mwaka 2016 kuingia shirikisho baada ya kuwatoa Angola Sagada goli 2-0. Ligi kuu Tanzania bara ikakua kutoka nafasi ya 33 mpaka nafasi ya 16. Nenda katika page ya CAF, nenda katika link ya CAF. Tarehe 31 Disemba mwaka 2016 waliposti Yanga nafasi ya 26 barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara nafasi ya 16. Brother, 17 tukwenda 18 tumeenda shirikisho. Umeipata? Tujiulize, Simba ameenda kabingwa ya shirikisho miaka 4. Kaenda 2018, 19 itolewa 20 anaenda 21, si ndio? Jiulize, wametoa ligi kuu Tanzania bara kutoka nafasi ya 16 kwenda nafasi ya 12. Uongo kweli? Na Mungu akachangia nafasi moja baada ya kumtia Agosto kutoka nafasi ya 12 kwenda nafasi ya 11. Uongo kweli? Yanga baada ya kumtoa Club African, ligi kuu Tanzania bara tumeiposti, tumeiweka brand juu kutoka nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 9. Tumeongeza viwango hivi. Simba ndani ya miaka 5 amekuza ligi kuu Tanzania bara nafasi 4. Yanga ndani ya 2015 kwambia 16 kutoka nafasi ya 63 mpaka nafasi ya 16. Nani kaikuza ligi kuu Tanzania bara kati ya Yanga na Simba?
Yanga.
Nani kaikuza?
Yanga.
Ndio kwambia CAF sio puzi. Baada ya Yanga kumtoa Club Africa huko poti namba 2, Simba huko poti namba 3 kwa sababu ni ndogo, hawajakuza nchi hii. Hizo ni data ambazo CAF wameziweka, sio zangu. Kwa ukiniambia katika nchi hii timu ambayo imekuza ligi kuu Tanzania bara kuweka juu ni Yanga, sio Simba. Hizo ni takwimu za CAF, sio zangu. Mtu anabisha tubishane kwa takwimu. Alafu ananiambia eti Simba timu kubwa. Simba timu chipukizi tu kama Azam tu.
Haina noma mwalimu.
Karibu.
Sio fimbo yako bwana hii, fimbo yako.
Brother, hivi mnakaza wakiniiba safari hii. Ukoo mzima ateketeza.